Na sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo wananchi ambao wamekatiwa maji kwa kushindwa kulipa bili wametakiwa kufika ofisi za mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO ili wapatiwe utaratibu wa kulipa madeni ya nyuma. Akizungumza kwenye operesheni ya kuzuia upotevu wa maji jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kwa sasa kuna maji ya kutosha ambayo yanahitaji watumiaji.
Baadhi ya wananchi walikatiwa maji sababu mbalimbali, aidha walikosa kulipa madeni au walikatiwa maji sababu ya wizi wa maji. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, watu wana maji, wana mita lakini hawana maji. Sasa hili pia tuna address kwamba wananchi wote sasa ambao walikatiwa maji kwa sababu ya madeni wafike ofisini kwetu. Tutaanza hapa kwenda mbele, kuanzia mwezi Juni kwenda mbele, tutaomba walipe bili zao za mwezi kila mwezi. Madeni ya nyuma tutawekea utaratibu namna ya kulipa kidogo kidogo, kwa sababu kama tumeongeza maji mjini na matumizi ya maji ni madogo, maana yake yatapasua mabomba.
Akizungumzia operesheni hiyo, Mhandisi Luhemeja amesema lengo ni kudhibiti upotevu wa maji, ambapo kwa sasa upotevu huo katika jiji la Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 64 hadi 47, lakini lengo hadi kufikia mwakani upotevu wa maji uwe chini ya asilimia 30.
Kavu na pia na ile speed ya kupambana na upotevu wa maji ilikuwa sio kubwa.
Na ngapi? Mwaka 2002. Mpaka mume wangu amefariki hakuna maji.
Mume wako alifariki mwaka gani?
Mwaka 2005.
2005.
Hata hivyo, Mhandisi Luhemeja amesema operesheni hiyo itakuwa endelevu, hivyo amewataka wananchi kutoa taarifa pale watakapobaini kuna bomba limepasuka katika sehemu wanazoishi.